Naitwa Calystus Wafula. Leo tuko na election hapo Ol Kalou na tumeona vile wameconduct hiyo election. Hiyo inatuonyesha ya kwamba watu wanajipanga kufanya siasa ile tunasema rough politics, politics of goons, politics of intimidation, politics of using money to suppress or to buy voter bribery. Actually, that is an election crime which is punishable under Election Act. Having said that, we are focusing too much on by-election, but the elephant in the room is all about 2027. 2027 general election. And when we talk about general election, basically the presidential campaign is an elephant in the room. We have seen the organization of how opposition are organizing themselves, how they are preparing to handle the regime, the current regime that is on the power. They have done their best. Siwezi sema hawajafanya chochote, they have done their level best, but it is not enough. Kwanza tuko na shida kubwa sana. Shida ya kwanza, nchi yetu ya Kenya tumekuwa na chama mbili ambayo imeongoza, imekuwa kwa uongozi, wacha tuseme si kwa muda mfupi, muda mrefu sana, na watu wengi wanasema kama sisi ukienda huko kwetu nasikia watu wanasema, "Hey, Wakikuyu wanakuanga ni werevu, wanakuanga wanajua kujipanga," because when they say so they mean they know how to organize themselves so that they remain on power or they rule the country. Kalenjin the same have been also because of tribalism, because of hiyo sense of belonging, kuona ya kwamba wanastahili kukuwa na mmoja wao aongoze nchi. Hiyo imewaweka katika kiwango kizuri au wakawa kwa uongozi. Na hii yote ni challenge because I want to say it's a challenge because right now there is general feeling of people who comes from the other side of the country who thinks it is now their time we also occupy State House. Na nikisema haya maneno, mimi nimetembea ground, nimeona vile watu wanazungumza. William Ruto yeye alishinda kwa sababu ya confusion yenye ilikuwa kwa Azimio. Hiyo confusion yenye the sitting president came out clearly akasema ya kwamba he doesn't want to work with William Ruto, he doesn't want William Ruto to capture power. So there was also a general feeling of the people. Most of people in the country, they felt that was unfair, that was unjust and unjustifiable way of prosecuting political agenda. So they came for the rescue. They rescued William Ruto. That's why he is where he is now. There is one problem. There is one thing that the opposition they are doing, which I think I need to put them on notice. This narrative of them moving around, telling the people that William Ruto alitudanganya, sijui alitufanya namna gani. Sometimes when you talk like that, some other people feel very happy because if you have occupied State House for a period of more than 40 years and William Ruto lied to you, then you had to mkawachilia kiti kwa kutojua ya kwamba mnastahili kukaa hapo forever. Sasa watu wengi wataona kama William Ruto ni mwerevu. So ukisema alitudanganya, alidanganya maprofesa, alidanganya nani, huyo ni Rigathi Gachagua amekuwa akisema. Hiyo ni kutuambia peupe ya kwamba William Ruto is a clever man. That is not helping him politically. So kwa hii ya Ol Kalou leo Mimi kwa maoni yangu, kama William Ruto atatumia nguvu achukue hiyo kiti, because sisi wote tunajua yeye hana umaarufu, then he will be preparing the country to face post-election violence. Why do I say so? Most of people, there's nobody who will ever trust IEBC. Kama saa hii election iko, mimi ningekuwa niko karibu na rais, ningemwambia wachia hii watu wachukue hii kiti, hata kama kuna vile unapanga vile utafanya 2027, uachie hii nafasi wachukue, so that wakuwe na hiyo hope ya kusema we shall have free and fair election, so that the time ikifika, hata kama ni kupanga kufanya vile utafanya, hiyo maneno haitaku affect sana, rather than kunyang'anya mtu kwa kiti ambacho kinaonekana ni chake. Hii ya Ol Kalou ukiniuliza ni ya William Ruto, ni ya nani? Ya Rigathi Gachagua, lakini serikali ina plan vile inaweza chukua na nguvu. Hiyo ni maneno inaweza tuletea shida sana, lakini mimi nataka kuambia narrative, nimeona United Opposition, ile problem tuko nayo saa hii ni kubwa. Problem number one, we don't have a candidate. Why do I say so? Candidate Kalonzo is not a candidate who can defeat William Ruto. Candidate Eugene Wamalwa is neither here or there. Same with Matiang'i. Matiang'i with his like 500 votes, he can't even make sense when trying to run against William Ruto. So I want to tell opposition that you might even lose at Ol Kalou, but your preparation to face William Ruto, you should merit, it should be based on meritocracy. Meritocracy in the sense that you pick the right person, the person who can enough votes to defeat the current regime on power. Kikuyus have made it clearly they don't want William Ruto. Maybe what William Ruto can garner from the region is around like between 5 to 10%. That one he can get. And that is actually the votes William Ruto will be able to garner across the country without any problem. Between 5 to 20%. Even in Nyanza, in Luo Nyanza, William Ruto will garner around 20% or less. But if we don't have a candidate, like Sifuna is still young, but Sifuna seemingly is the only person who can give William Ruto a nightmare. Because number one, Sifuna has got best support. Best support with the more than 6 million votes. So when you add Mount Kenyan votes, you will have defeated William Ruto. But if you bring Kalonzo today, William Ruto will use the same, will say Kalonzo is just a great Mount Kenya. He comes from Greater Mount Kenya region. Na hatakuwa anadanganya. Kalonzo na Mount Kenya wako pamoja. Ni kama saa hii useme Raila Odinga wakati angekuwa president, hakuna vile Raila angeongoza kama 10 years, tena tuchukue kiti tupeleke kwa Waluhya. That is the same as redunding the seat in the same region. So they should know that William Ruto si mjinga. William Ruto is sharp upstairs. That guy is sharp upstairs. Politically is little. So you cannot wish him away, saying that you bring any candidate and you think he will defeat William Ruto. William Ruto will take 5 minutes to pin Kalonzo down to the ground. Atamweka kwa vumbi. Ukileta Matiang'i, William Ruto equally will go to Western region and tell them that with your votes, they are telling you to go and add to Matiang'i. So it will be impossible for us from Mulembe Nation to decamp William Ruto and support Kalonzo Musyoka. It is close to impossible. It will also be not possible for us to decamp William Ruto and support Frederick Matiang'i. Vile Irungu Kang'ata amesema, hii kiti imejipima Waluhya 100%. So kama mtaki, mnaona Sifuna angali mdogo, basi patiana Natembeya. Natembeya will be able to bulldoze the entire Western region. He will bring that votes on table without any problem. Na hivyo tu ndio watu wetu wataamua, lakini mkisema saa hii ati mnaleta Kalonzo, Kalonzo mwenyewe ako na chama miaka 20, chama iko Ukambani, matanga anaendanga wakati election imefika, nani ajui Kalonzo? So Kalonzo to defeat William Ruto, it is close to impossible, haiwezekani. Na Wamunyoro ajue hii kiti akipoteza, ajue William Ruto can do more worse than what is happening at Ol Kalou. In 2027, it will be even more worse. So we need, as we prepare for the worst scenario, the worst case scenario, we need to organize ourselves to get a candidate with the regional balance, a candidate with the votes. Siasa inafanywa na numbers. Wewe ukiniambia ati tunataka kusema one term, wewe William Ruto, alafu unafikiri William Ruto atatembea aende nyumbani, that is a waste of time. Na mimi nimesema United Opposition kama hawana agenda wataleta mtu yeyote. William Ruto hata campaign. In fact, mkipeana Kalonzo ama Matiang'i, William Ruto will not spend money on campaign. Atawangojea tu last minute na anawamaliza. Because akianza kuongea hata kumjibu itakuwa ni shida. Kwanza Gachagua ajue Kalonzo ni mkabila kushinda yeye. Kalonzo amekaa na chama miaka 20. Chama yake inatakiwa tu Ukambani. Viongozi wa hiyo chama ni Wakamba. Marafiki wake ni Wakamba. Sasa rafiki anakuanga naye ni Raila Odinga. Na wanakuanga na urafiki kwa sababu Raila anamuitanga kuja kuwa deputy wangu bwana. That is the only reason why they are friends. But baba mwenyewe hata mpaka vile alifika wakati wa kukufa hajai tuambie Kalonzo ni mzuri. So mimi nataka kuambia Wamunyoro, hii kiti ya Ol Kalou ukipoteza ama upate, lazima urudi on drawing board. Ukipata, jua ya kwamba kukuwa na kura ni muhimu. Ukianguka, jua ya kwamba William Ruto is capable of doing the same what is doing at Ol Kalou. So how can you counter him? You counter him by having overwhelming support across the country. Hauwezi kuwa na overwhelming support ya Wamasai for instance, na useme ati mimi watu wa mlima. Hapana, hamuwezi. Unafaa ujue Raila Odinga has been where he has been because of the Luhya community support. Right now we are looking for power. The same way we used to push Raila Odinga so that he could have helped us, lakini haikuwezekana. Hiyo ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini wale viongozi ambao pia nataka kuwaambia sasa, kiongozi kama Moses Masika Wetangula sasa yako na miaka sijui 75, alafu anatuambia ati in 2032 atakuja kuwa presidential candidate. 2032 mtu akifika 80 years, wa Kenya tafadhali, mtu akifika 80 years wacha aende akunywe uji nyumbani. Mtu kama Oburu Odinga saa hii hastahili kuadvise mtu yeyote. Hata mjukuu wa Oburu anastahili kuwa saa hii ameanza kuadvise nani? Oburu. Oburu cannot advise anybody under the planet on anything because at the age of 80 years, scientifically we were told that the curve of brains inakuwa imeanza kukua flattened, imefika at a point of no return. So at that age there are some things you can't do. So we don't want to put a president like a stooge in State House with an age of 80 years. Na hiyo ndio Wetangula anafaa ajue makosa mlifanya. The major mistake you made in 2022 is to decamp Raila Odinga and support William Ruto. William Ruto was junior to you. Right now, William Ruto is senior to you. But in terms of age, nyinyi ni wazee. Angalia Mudavadi vile anasema yeye hataki kuwa deputy. So unataka kufanya kazi ya kuandikwa kazi.
Kazi yenye ukipigiwa simu hata ukiwa umelala unatoka mbio. Hiyo ndio kazi unataka kufanya? So viongozi ambao wameaibisha Waluhya ni Wetangula na Mudavadi. Ni viongozi ambao wamerudisha jamii yetu chini sana, mpaka tukaonekana sisi ni watu wa kukula ugali na engoho. Hadi sisi tu kazi yetu ni kufuatafuata watu. Hao viongozi mimi siwezi wasamea, labda wasamehewe mbinguni na Mwenyezi Mungu, lakini mimi hawa jamaa wawili, Mwingine anaitwa Mzee Atwoli, yaani mzee anazeeka tu akifanya vitu ya ujinga. Sasa anatuambia ati Bukhungu 4. Sasa Bukhungu 4 inaenda kufanya nini? Hao watu wasipopata candidate wa maana, wakipata sahi Sifuna, William Ruto anakuwa locked out of Western Region. When we add on we Mount Kenyan votes, tutakuwa tumeshinda hiyo kura. Mkileta Natembeya, we do the same. We lock Western Region. Na tunaenda mpaka Nyanza tuna lock some part. So hiyo ndio the only formula that can take William Ruto home. Si ati Bukhungu 4. Atwoli mwenyewe alisimama kura mara kama 10 ndio akuja akuwe secretary general. Alianguka, hakuwa anapata hata kura 100. Alianguka kura ya MP mpaka akatoroka akakuja kuishi Nairobi. Ndio maana anazungumzia Kachato. So mimi I want to tell my fellow Kenyans, sio ukabila, because of regional balance. This time round, wacha tupatiane kiti Western Region. I don't want to say Natembeya, I don't want to say Sifuna, but I know the two who can't be in the list of people who can defeat William Ruto. Hata naweza ongeza Eugene, Eugene pia hawezi shinda nani. Hata kama mnasema Western pia kunategemea umeendea nani. You bring Eugene, you will have lost. You bring in Wetangula, you have nobody. You bring Musalia, those are no, they are not on the list of people who can run successfully against William Ruto. Kalonzo being one of them. Na miaka kutuambia mimi niko na miaka mingi, nimekaa kwa siasa, niko na experience. Hiyo experience wewe pelekea bibi yako. Kama haukuweza wakati wa Moi, tukitoa Moi, you could not make sense so that you can be considered. Wakati yako sasa imeenda. Kalonzo anafaa akubali, sasa anafaa akuwe mzee. Usikufe uking'ang'ania kiti yenye hutapata. Kama ungejua ya kwamba ungehitaji Kenya, haungetengeneza chama ambayo inakaa kama village party. Chama ikae 20 years, wewe marafiki yako wako Ukambani. Unataka tukupee kiti alafu tuanze kulia kwa barabara the following day. William Ruto anaweza kuwa ni mbaya, lakini William Ruto is very clever. He is sharp upstairs. Gachagua impeachment yake ilianza wakati alianza kupigana na pombe. To fight alcohol, you fight alcohol, unatuma machifu waingie kwa biashara ya watu wameweka na mamilioni ya pesa. Hao watu ni nini nitawazuia kuweka pesa pamoja kwa kutafutia impeachment? So the first stage where the impeachment motion of Rigathi Gachagua was discussed was when he started fighting against business people in Nairobi and elsewhere in the country in the name of fighting against illicit brews. Na akatuma machifu. Right now mpaka sasa hivi ukitembea kuna some areas kuna machifu bado wanahangaisha wafanyabiashara. Mtu akipata city hall license, yule mtu anafaa kuenforce license. City hall wenyewe wako na unit ya enforcement. Hata kama ni polisi wanafaa waende huko, they seek assistance. Polisi akienda kwa biashara ya mtu, he need to look for illicit brews. Ni pombe gani unauza yenye ni haramu ambayo inafanya serikali isipate ushuru? That is the role of national government. But Rigathi Gachagua, he made it very clear that at whatever cost, hata kama uko na license ama uko na nini, unastahili kufunga biashara yako. Unafungua jioni, unafungua asubuhi. Biashara moja unapata mtu ameweka na kama tu around 35 million, unamwambia afungue for 5 hours, anaweza recover hata milioni 1 kweli? Hawezi. So Rigathi Gachagua, na hiyo ndio nasema level ya viongozi wetu iko chini sana. Kama unaweza kuwa president and you make such a kind of directives, then wewe hata hutakuwa impeached, You will be thrown out of State House by the people. So we need to be very careful. We are complaining about William Ruto, but are we prepared to challenge William Ruto on basis of on how we handle our leadership? If not, then we are giving Kenyans reason to find William Ruto to be a better option. Kuna directive unaweza make. Saa hii vile wana campaign, we are looking at how you are campaigning. What was the point of Rigathi Gachagua telling off Linda Mwananchi not to step at Ol Kalou? Sangewaja waende aone wanafanya nini? Hiyo pia ilionyesha disorganization. William Ruto anawaogopa kwa sababu naongea na Linda Jamii, Linda Mwananchi, na kumbe nyinyi mko na maneno zenu. By the way, mimi na Professor Ogolla ndio tulianzisha Linda Jamii. Linda Mwananchi, it was just a copy paste of Linda Jamii. So I have to say that I'm the one who started Linda Mwananchi because we started Linda Jamii. There's no difference between Linda Mwananchi and Linda Jamii. That is the same name. But on the way, Ogolla hakukuwa serious, so we muted on that cause. But I want to tell Rigathi Gachagua, wewe jipange na candidates. Hapo Ol Kalou matokeo yenye utapata, don't celebrate. Hata kama ni win na umewin slightly difference ya kura kidogo, ujue 2027 William Ruto mkikaribiana atajiongezea. Ako na upper hand because mnashindana na mtu mwenye yeye ndiye anapanga IEBC, yeye ndiye anapanga polisi, yeye ndiye anapanga kila kitu. So yeye anaweza tumia nguvu kufanya chochote. So nyinyi ndiye muweze kutoboa yeye, lazima mkuwa ahead of him kwa kura mingi sana. Na uwezi kuwa hivyo tumeleta candidate Kalonzo mwenye tunajua. Hii mambo ya mtu kujilambalamba mdomo na hakuna chochote wanazeeka bila chochote kutuonyesha. We are not going to value. I can value Edwin Sifuna because he's still young. Can equally value Natembeya. Natembeya anajaribu hata hapo Kitale, we can catch him. When he was a regional commissioner, we know what he did. Matiang'i ni mzuri, is a hardworking person, but now how are you going to tell the Luhya community to decamp from William Ruto and support Matiang'i? William Ruto ako na kura milioni 3, sisi tuko na sita. Tutoe zetu sita tupelekee mtu wa 500, safari ibaki kwa huyu wa milioni 3. So hiyo tu ndio maneno nilikuwa nataka kuambia leo. Thank you.
Right, asante sana mheshimiwa mtarajiwa. Na bado unasimama ama iko vipi?
Kusimama lazima nisimame kwa sababu sijashinda na hao watu last time I ran against them, I came late but niliwatoa jasho. So saa hii huyu mbunge mwenye ako mwenye niliona juzi anashindwa kuchangia mswada ambayo iko kwa order paper na ako mpaka na karatasi kwa meza. Anaulizwa, "What are you talking about? Ni clause gani unasema inaongelea haya maneno?" Alishindwa hata kujieleza. So nilikuwa very disappointed. Embakasi South need a leader who can represent them effectively, a leader who is there, who is available for them, a leader who can defend them. Not a leader who appear like someone, mtu mwenye anakaa kama pupu. Embakasi South wajue mimi nakuja. And this time round is not a walk in the park.
Wow, amazing. Huyo ni mheshimiwa mtarajiwa Embakasi South. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa EddyMacks.
Thanks.